Kwa maslahi ya serikali yetu, shughuli hizo zinasitishwa hapa kanisani, lakini na mpaka nyumbani tusione shughuli hizo zikiendelea. Lakini vile vile ni marufuku kufanya shughuli zote hapa. Tumesitisha shughuli hizo siku ya leo mpaka itakavyoamuliwa vinginevyo. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa kanisa hili limekuwa likitembea na katiba ya Pentecostal Christian Church of Tanzania, lakini imekuwa ikitembea na usajili wa Pentecostal Christian Church of Tanzania, utaratibu wote haukutumika na vinginevyo hata maongezi namna kutambulisha ili kama ni tawi au sio tawi pia vijafuata sheria nchi. Kwa mantiki hiyo pia msajili wa vyama hivi vya kijamii, Wizara ya Mambo ya Ndani, basi tutamtaka ajiridhishe utendaji kazi wa kanisa la Pentecostal Christian Church of Tanzania, ajiridhishe na vile vile atawajibika kutueleza kwa nini usajili wake umekuwa kama anaugawa kama karanga au anaugawa kama Big G. Kwa nini ameenda nje ya mipaka ya nchi hii au serikali hii imempa nafasi ya kutumika kuwa na kanisa, lakini yeye anaenda nje ya mipaka hiyo. Kwa haya niliyaongea, bila kupoteza muda, kuanzia sasa shughuli zote mahali hapa zimesitishwa rasmi, lakini vile vile nakutaka OCD wilaya Nyamagana na timu yako kuangalia mahali hapa. Hiki nilichokiongea kwa niaba ya serikali ya wilaya Nyamagana, kwa niaba ya kamati ya usalama wilaya Nyamagana, basi kinasimamiwa na kinawekewa mkazo.
Zaidi ya mara 6. Hii hatujawahi kuiona, hata ukisoma kwenye Biblia haipo. Maana hapa tulikuwa tumeshazoea yeye akisema ni Mungu chini ya jua, Mungu Simba, kabila la Msukuma. Tukiangalia kwenye Biblia haipo, na amewateka watu wengi, amewapotosha wengi.
Ni ibada gani isiyosoma Biblia au kanisa gani isiyosoma Biblia? Mimi mwenyewe ni Mpentekoste, ni Free Pentecost. Lakini tunasoma Biblia. Mbona yeye asomi Biblia? Na wakitaka kumkemea shetani wanaenda kulala kwenye matope, kwenye mtaro kule. Alafu wanampiga shetani. Wakichelewa kila Ijumaa wanatoa shilingi 12,000 kwa ajili ya kuangaliziwa mambo yao.
Kiukweli amekuwa anatukwaza sana kwa kujiita Mungu wa Zumaridi. Yeye ndio mfalme. Amekuwa akitoa mara kwa mara matangazo, ana uwezo wa kurudisha watu waliokufa, ana uwezo wa kumrudisha Kanumba. Alichofanya aliita wachawi, ikaonekana wachawi wamekuja kushikwa kwake kama miaka 6 nyuma. Walipokuja kushikwa wale wachawi wamekuja kuvamia pale kanisa. Baada ya hapo sasa ndio sasa akaanza kufanya ibada, watu wakaanza kujaa kanisani kwake, lakini imekuwa ni uongo. Mungu wa Zumaridi amekuwa watu wanasujudu, yani wanapomuona hata kama ni barabarani, watu unaona wameinama wamesujudu.